Amjambo na karibu kuweza kufata matangazo yetu kwenye channel pendelevu yako ya Tukutane TV. Mimi ni Juma J Masuku, kwa nyuma kamera ni Pepe Wilonja. Hali ya usalama endelea kuzorota ndani ya mji wa Baraka ajili ya risasi zinazopigwa hapa na pale. Kama hiyo jana usiku, risasi nyingi ziliweza kupigwa mnamo masaa 3 ndani ya mji wa Baraka. Chanzo cha risasi hizo mpaka sasa haijajulikana bado. Kiongozi wa wazalendo hapa mjini Baraka, General Zela Mbuma, ameweza kutoa wito kwa wakaji wote wa mji wa Baraka kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba wasifungue biashara vyao na wasiweze kufanya movement yoyote ili waweze kutatua swala hilo la risasi kuweza kulia kila kukicha ndani ya mji wa Baraka. Hivyo chaneli yako ya Tukutane TV imeweza kupiga hatua na kumfata kiongozi huo iye aweze kufafanua vizuri hali halisi ya usalama ndani ya mji wa Baraka, na huyu hapa ameweza kufafanua vya kutosha kuhusiana na hali halisi ambayo inayopitika ndani ya mji wa Baraka.
Mimi naitwa kwa jina la Milenge Ishibonane Safari Zela Mbuma.
Asante sana. Na siku ya leo tumekufuata hapa kwa ajili ya hali ya usalama ambayo inaendelea ndani ya mji wa Baraka, kufuatana na hali ya sasa, risasi kulia kila wakati, kila kukicha, usiku mzima watu wamejawa na wasiwasi. Ukaweza kutuma audio kwenye magrupu za WhatsApp na mitandao yote ya kijamii, inasema kwamba watu leo wasifungue kazi zao kwa sababu hiyo imeshakuwa tayari zoezi, na unataka wawachie uwanja ili muonyeshane na hao watu ambao wanakosesha mji wako usalama. Je, hizo habari ni za kweli aidha ni mitandao ya kijamii tu ambayo inaweza kuwa imeseti sauti yako?
Sawa, ni mimi ambao nilituma ile message.
Ndiyo, watu wanataka kufahamu sasa hali ikoje kwa sasa na umejipanga aje kuhusiana na hali ya usalama kwa sasa.
Sawa sawa, ndugu journaliste, na kufurahi tena kwa muda huu gisi mnakuja tena kuuliza kuhusu usalama wa raia ya teritwari ya Fizi vile ya Baraka. Mimi sitachoka kuambia raia juu ya mali yao, na tunakuwa hapa juu ya kuchunga raia na mali. Tukichunga raia maana tunachunga udongo na mali ya raia. Na kama mimi nilipita kupasha ile habari, ilikuwa kuonya wa raia na kuonya jeshi la FARDC, kwani hali wanataka ingiza inaweza leta utata, umwangaji wa damu ya sisi kwa sisi na mali ya raia kupotea, kwani tunakuwa na kitu ya muda kama ya juma 2 wala juma 1, masasi inalia mu territoire ya Fizi na atuyajua kama ni M23, atuyaona M23. Mbo shangao ni jeshi letu la kulinda raia kama vile FARDC njo baba wa mzalendo, kwani tunajua sie tulipewa jina la reserviste, tuko nyuma ya FARDC. Mshangao kuona wenzetu wenye tunajua kama wao ndio tunapewa tuchunge raia, wanakuwa tena wanahatarisha usalama wa raia, kupora mali na kuharibisha usalama ndani ya vile ya Baraka. Hiyo haikunifurahisha, njo maana nilipenda kuambia watu mpaka sasa hivi hatuyaruhusu watu kufanya lolote lile, kwani hatuyasikia neno la mkubwa wa FARDC mwenye kusimamia sous secteur ya territoire ya Fizi. Ni yeye atatuambia eske alisha maitriser jeshi lake wala namna gani. Kama sivyo, sisi tungali msimamo ni ule, tunakataa jeshi wala tunakataa lisasi kulia ovyo ovyo ndani ya vile ya Baraka, awe ni mzalendo awe ni la polisi awe ni FARDC, tunakomesha, tunakatala, tunakatala. Na kama raia itaendelea kuuzisha vitu na kufungula maduka mpaka tusikie sauti la mkubwa wa FARDC mwenye anasimamia sous secteur ya territoire ya Fizi. Hiyo nilisema ile neno na nazidi tena kusimama pale juu ya nini? Hatuyajua hii jeshi lengo la kuiba raia. Sie tuko hapa juu ya kulinda raia, kupiga masasi kuanza saa 1 mpaka saa 8. Adui mwenye tunajua hatuyamuona, hatujue kama yeye ndio anageuka adui wala namna gani.
Ujumbe wako kwenye mitandao ya kijamii hususan kwenye magrupu ya WhatsApp ya kusema kwamba raia wafunge milango yao kwa sababu kuna hatua ambazo zitachukuliwa. Raia wengi kwa uoga walianza kutegemea labda siku ya leo kutakuwa mapambano kati ya FARDC dhidi ya wazalendo, na hiyo iliwapatia hofu sana. Labda kwa kutuliza mioyo ya raia waelewe kitu gani kupitia kauli yako hili ya kusema kwamba wafunge milango. Malengo yako ilikuwa ni yapi Kwa kuweza kutuliza raia ili wafunge milango.
Sawa sawa, nashukuru sana. Hiyo swala ni swala ya muhimu sana, kwani itapatia tena wale wa raia moyo. Mimi nadhani kama nilituma ile message juma sasa ilianza na saa 1 na nilituma ile message, mkiangalia ilipashwa kuwa na saa 9 usiku wala saa 8. Nilituma ile message juu hatukujua shabaha ya watu kuporwa, mafarmasi kwende na bomolewa, mambuzi ya watu kubebewa na masasi kulia kiolela. Nikawazia ile hewa itaendelea, ikabidi ilifo nipatie raia attention yaache kwanza mamivuma, tuangalie gisi hali itaendelea. Kwa hiyo hatuyajua mpaka sasa, hatujue kama bana shabaha gani. Narudilia tena, mwenye atakonfirme usalama wa territoire ya Fizi ni komanda wa sous-secteur, kwani ni yeye anasimamia FARDC mu territoire ya Fizi. Mimi kama vile mtoto wa nchi ya Kongo, kama vile mzalendo, kama vile reserviste, nilipashwa kuambia raia isimame kwanza, kwani watu wenye tulipewa tuchunge nao usalama wanaanza sababisha usalama. Ilibidi mimi nifanye ile audio. Asante.
Ndio, kwa sasa wanajeshi ambao wapo mjini Baraka ni wale ambao wanatoka Uvira na ni moja kati ya wanajeshi ambao walikuja na hasira kali baada ya kunyang'anywa silaha zao na wazalendo ambao wako huko. Vipi wakati walipofika hapa Baraka, je, mlichukua muda kwenda kuonana nao kwa sababu ni wageni?
Pana, sisi hatuwezi onana na FARDC, kwani tunajua sisi neno reserviste ni mtu mwenye iko pembeni, iko na ngoya kama ule meilleur joueur ndani amechoka, reserviste aingie. Kwa hiyo mwenye anapashwa contrôler ikuwe feuille de route, ikuwe usalama, ni ule komanda wa FARDC mwenye balikuta hapa. Hapa kuko komanda en place mwenye balikuta hapa na observance wa sous-secteur ya territoire ya Fizi Colonel Bitakiza iko hapa na mutu wabo wa bureau de iko hapa, na ni ule njo ange ba uliza munakuya na hali gani, munakuya je, mutaishi je, mutapita wala mutaishi hapa. Mimi mzalendo sina ile muda, niko hapa wakati nasikia usalama wa raia unataka haribika, ni pale mimi nitachipuka kwa kutetelea raia.
Labda hali hii ikiendelea, unahisi ni kipi ambacho kitakuja kuhasiri raia wa mji wa Baraka?
Sawa, pale njo kwenye unapiga kama vile ngoma ile njo vitendo tunakatala. Donc soki nalobi na lingala, toboyi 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 koyoka lisusu mongongo ya lisasi na mboka ya Baraka. Awa toyozela monguna. Tango sikoyo baobeta masasi ka pamba pamba, obeta yango ugulu wa gala na mboka, tokoyeba ngonga monguna kokota te. Donc moto oyo akobeta lisasi na ye saningisa ya bakonzi, tokolandela ye ti suka. Azala FARDC, azala muzalendo, tokolandela ye mpe tozwa arme wana totia yango na depo. Suka wana tosengi bakonzi bazwa ba arme wana batia yango na badepo. Biso tozaka na ba defense na biso, tokangi banzela. Sikoyo bango bazotambola na manduki na mboka, bazopeta masasi pamba pamba, yango nde toboyi. Soki toyoki masasi lisusu lokola oyo elelaki lobi, biso mpe tokolandela lisasi wana na lisasi mosusu. Yango nazoloba polele.
Asante sana, na tungependa kujua hali ya usalama kwa sasa ambayo inaendelea huko kwenye milima mirefu ambapo tunasikia kila kukicha kunalia risasi na kunakuwa na mapambano. Juzi juzi kati tulisikia kwamba kijiji cha Mikenge na Minembwe limeweza kuanguka katika mikono ya hao waasi ambao wanapatikana huko katika milima mirefu. Je, raia wa hapa mjini Baraka wanataka kufahamu kuna hali gani huko kwenye milima mirefu?
Ndiyo ndugu msemaji, hapo siwezi sema kitu, kwani tulipata mahabari kusema kama mji wa Minembwe umeshikwa na adui na jeshi letu la FARDC ambao lilikuwa kule, tukahakikisha, kwani tunaona wanakia wanakimbia, wanakia wanakimbia na kule kunabakia. Manake ni kweli wakati mtu mwenye alikuwa fasi alishatoka, manake ile fasi inakamatiwa na mtu mwenye iko anamuwinda, manake inamaanisha hapo Minembwe usalama uko mikononi ya adui. Na mji wa Mikenge hapa usubuhi siwezi sema kitu, na inabidi na mie nawe tuulize kwanza habari tujue kama kuko hali gani, na njo pale tunaweza tangazia raia usalama Wa haut plateau na moyen plateau. Amba nakozongela liloba na ngai, donc mouvement ya population, ndenge ngai awa nazali nano na liloba mosusu nakopesa population oyo eleki oyo nalobaki lobi. Mouvement ya population ezala nano kimia, bakanga biloko na bango. Moto akokangola biloko wana azali komanda oyo atali FARDC na territoire ya Fizi, nde akoloba te awa na maîtrise déjà FARDC, bato bokangola biloko na bino. Ngai nakozongela maloba na ngai lisusu te, nasi nalobi. Soki bameki kobeta masasi, tokobeta biso mpe tokobeta na nzoto nzoto, mpo tokolinga population na biso ezala mal à l'aise te. Soki biloko ekofungwama, yango FARDC nde ekokangola biloko yango, nye ekotinda population ekangola biloko. Maloba oyo bakoloba bango moko, balobi te totiki biloko wana, tokobeta masasi lisusu te. Yango wana population ekangola biloko na bango. Bango baloba na radio boye, toyoka biso banso.